Neko mbunge wa Embakasi Mashariki Paul Ongili au Babu Owino atasalia rumande katika gereza la Viwandani hapa Nairobi hadi Jumatatu ijayo, ambapo mahakama inatarajiwa kutoa uamuzi wa iwapo ataachiliwa kwa dhamana au kuendelea kuzuiliwa huku kesi yake ikiendelea kusikizwa. Hii ni baada ya kukanusha mashtaka ya jaribio la mauaji alipodaiwa kumpiga risasi na kumjeruhi mfanyakazi wa klabu ya B-Club hapa Nairobi.
Mbunge wa Embakasi Mashariki Paul Ongili maarufu Babu Owino aliwasilishwa katika mahakama ya Milimani baada ya wikendi nzima kizimbani alikokanusha mashtaka mawili ya kunuia kuua mbele ya hakimu mkuu Francis Andayi. Mawakili wa Owino wakiongozwa na Cliff Ombeta walimtetea vikali, wakisisitiza kuwa ni haki ya kila mshukiwa kuachiliwa kwa dhamana, wakidai kuwa hatua ya Babu kumpeleka mwathiriwa aliyepigwa risasi Felix Orinda hospitalini iliashiria nia njema.
It is the accused person who took the victim to hospital. It is the accused person who carried him from the club into the motor vehicle.
What more interference would the court possibly be looking for?
Kwa upande wake, naibu mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma Jacob Ondari alipinga kuachiliwa kwa mbunge huyo kwa dhamana, akisema kuwa mashtaka yanayomkabili ni mazito mno na huenda akapokea kifungo cha maisha iwapo atapatikana na hatia. Hivyo basi mahakama ichukulie kesi hiyo kwa uzito unaofaa.
Your Honor, the accused person, it goes without saying, is an influential person in society, being a member of parliament for Embakasi East, and there is real likelihood of him interfering with witnesses if released on bail.
Hakimu mkuu Francis Andayi hata hivyo alidinda kutoa uamuzi wake wa iwapo mshukiwa huyo ataachiliwa kwa dhamana au kuendelea kuzuiliwa kesi hiyo ikiendelea, akisema kuwa maamuzi yake yatategemea pakubwa hisia za mwathiriwa. Taarifa ya Orinda anaendelea kuuguza majeraha ya risasi katika hospitali ya Nairobi inatarajiwa kuwasilishwa mahakamani katika kipindi cha siku 7 zijazo. Hadi wakati huo, Babu Owino amesukumwa rumande katika gereza la Industrial Area hapa jijini Nairobi.
The case will be mentioned on 27th of January 2020. For now, the accused person will be remanded in custody.
Ombi la mawakili wake azuiliwe katika kituo cha polisi cha Gigiri lilikataliwa. Babu Owino anakabiliwa na mashtaka haya mawili baada ya kudaiwa kumfyatulia risasi Felix Orinda almaarufu kama DJ Evolve katika eneo la burudani la B-Club hapa jijini Nairobi Ijumaa iliyopita. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.